Na najua kwamba neno hili tumelisikia kwa muda na nasikia ndani yangu tena na tena na tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Habari za shujaa mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepata sote. Kitabu ni cha Waamuzi ama Judges 11 mstari wa kwanza tukiendelea. Kama tumepata sote tuseme amina. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na wana wao na hao wana wa mkeo hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe utarithi nyumba ya baba yetu, kwa sababu u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana naye, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatokea hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha katika nchi ile ya Tobu, wakamwambia, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Na Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nataka kuongea ama kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba Mungu atakurejesha panapo nafasi yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakurejesha panapo nafasi yako, hata wajaribu kuichukua. Haleluya. Wajaribu kutoa mahali pale Mungu alikuweka, ile position ambayo Mungu alikuweka, wajaribu kukutoa ama wakupeleke, wakusukume na kuwaondokee, lakini Mungu anasema kwamba atakuregeshea nafasi yako. Yeftha alikuwa ni mwana wa mzee anayeitwa Gileadi, na Gileadi alikuwa amezaa na mwanamke kahaba, na akaoa mwanamke mwingine, na wale vijana wa yule mwanamke mwingine, Biblia inasema walipokuwa wakubwa wakamfukuza Yeftha wakisema ya kwamba hatarithi shamba ya kwao, ya kwamba hatarithi mali za baba yao, kwa sababu yeye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na Biblia imemtaja Yeftha akiwa ni shujaa. So unaweza kuwa wewe ni shujaa, lakini ni jina tu. Yale mamlaka ya kuwa shujaa yametekwa na shetani na yamefungiwa mahali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama vile Yeftha anatajwa alikuwa ni shujaa. Wajua shujaa hawezi kufukuzwa na mtu, lakini huyu Yeftha alikuwa ni shujaa, lakini alifukuzwa na nduguze kwa sababu alimwambia yeye ni mwana wa mwanamke mwingine. Biblia inasema kwamba Yeftha akatoroka na akakimbia, akawakimbia ndugu zake, naye akaenda kwa nchi inayoitwa Tobu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na alipoenda Kichwa chetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu Kristo. Huenda kuna mahali ulihamishwa, hata na majina ukaitwa ya kwamba hujifahamu. Haleluya. Lakini Mungu anasema mchana wa leo, Bwana ataenda kutikisa. Haleluya. Na anapotikisa watakutafuta, wakuambia kwamba wanajua kwamba wewe unamwabudu Mungu aliye hai. Walionena kinyume cha huduma hii wataanza kunena vizuri sasa, maana kuna kitu ambacho Mungu ameshake. Haleluya. Kuna kitu Mungu atasheka. Haleluya. Kuna misingi Mungu ataitikisa, na itakapotikisika wataanza kutafuta wao wenyewe, wakitafuta wapi kanisa liko zamani, wapi kanisa liko zamani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Walionena mimi ni kahaba, walionena mimi ni msirifu, walionena mimi hapati majina, naamini ipo siku Bwana atatikisa, Bwana atatikisa, Bwana atatikisa, Bwana atatikisa. Wataanza kuja hapa. Oh Jesus. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yefta wakamwendea nchi ya Tobu, wakaenda wakaanza kumsihi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaanza kumsihi ya kwamba tunataka tujue Mungu wako, maana tumepigana tukashindwa. Haleluya, haleluya. Wakapigana na ile miungu hawataweza. Haleluya. Wakapigana na ile miungu hawataweza. Wakakutafuta. Haleluya. Lazima wakakutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakutafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa tuko chini ya mafuta yanayovunja nira. Haleluya. Nira zote zinavunjika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuwa ni wewe ningesema amina ya nguvu. Haleluya. Maana kuna wale walio mochari, kuna mili ziko mochari pale, hata useme haleluya haiwezi, hawawezi, maana wamefunga pumzi. Haleluya. Na wewe Mungu amekupatia pumzi. Hebu sema amina. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wow. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko chini ya mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Watajaribu kutupinga, lakini mafuta yatatangulia mbele. Haleluya. Wacha tuendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Yefta akamwambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo, hebu sikia, kwa ajili ya hayo sasa, sema sasa, sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena. Sio sasa hiyo. Hebu ngoja turudie, bado haijaingia vizuri. Haleluya. Sikia. Kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka. Waliokutenga, waliokufukuza mwakio, wakakunena mabaya. Sikia anasema hivi, kwa ajili ya hayo sasa wamegeuka kukuelekea wewe. Haleluya. Kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena. Asante Yesu. Haleluya. Nasikia ndani ya moyo wangu kunena na mtu. Kuna mtu ambaye Alikuwa amechafuliwa jina. Haleluya. Akaitwa majina maovu. Akaambiwa kwamba hawezi, akatengwa na jamii. Haleluya. Lakini mchana wa leo pokea neno hili ya kwamba kwa ajili ya hayo, haleluya, kwa ajili ya hayo watageuka tena na watajua Mungu wako. Ingawa sinaamini kwamba kwa ajili ya hayo tuko tayari kunyenyekea chini ya Mungu tunayemwabudu. Kwa ajili ya hayo tuko tayari kunyenyekea kwa madhabahu ya Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mtu anapewa jina jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna level ambayo mtu anaweza kuinuka mchana wa leo. Kuna vitu ambavyo vinakuashiria, vinakushikilia kwa muda tangu labda uzaliwe, lakini mchana wa leo kwa ajili ya hilo rabashakata rabasa, nasikia kupenya. Haleluya. Roho Mtakatifu, asante. Wacha nikwambie, Daudi mtumishi wa Mungu, kuna wakati naye alitengwa. Haleluya. Wamerudi kutoka vitani, alipokuja katika mji wa kwao, mahali alipokuwa anakaa, akakuta nyumba na vitu vimeharibiwa, vimetekwa, vimeenda na Waamaleki. Haleluya. Biblia inasema kwamba watu wakamgeukia Daudi, wakaanza kumrushia mawe, wakatamani ingekuwa tayari afe, maana walikuwa walimlemu Daudi sana. Biblia inasema naye Daudi akauliza kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Na alipouliza kwa Bwana, Bwana akamwambia kwamba nenda ukateke na ukawarejeshe tena. Hebu tusome hiyo ndani ya Samueli wa kwanza kwa haraka tu, haraka haraka haraka. Biblia inasema kwamba Samueli wa kwanza 30. Nahitaji watu wawe chap chap. Bwana Yesu apewe sifa. Yote tumepata Samueli wa kwanza 30. Nikimalizia. Kisha mstari wa 7. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 7. Kisha akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwapata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawaponya wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya! Kuna kitu kinaelekea kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda katika viwango vya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna level ambayo Mungu anaweza kutrace Asante Bwana Yesu, jina lako litukuzwe. Asante Jehova, asante Mfalme.